Hizi sababu nne ndizo sababu zinazowafanya watu kufeli kwenye maisha yao ya milele. Na sababu nne hizi zinachangiwa na uzembe ambao watu wenyewe wanaufanya. Mambo manne haya, anapokuwa mtu ndo tabia yake hapa duniani, anakuwa kapanga kufeli, kajichagulia kufeli. La kwanza, adamu rajai liqaillah. Mtu anaishi duniani lakini hatarajii kuwa kuna siku atakutana na aliyemuumba akamleta hapa duniani kwa muda. Raja ni neno la Kiarabu, lakini hata kwenye lugha yetu ya Kiswahili tunalifahamu, tunasema matarajio au kutaraji. Na kinadharia, mwenye kutaraji kitu, kutaraji kwake huwa kunaonekana kwenye juhudi yake, activities anazofanya. Kama mwanafunzi anataraji kufaulu mitihani yake, asogee mbele kwenye masomo yake. Mwanafunzi anayetarajia kufaulu huonekana kwenye juhudi yake ya masomo. Anashiriki vipindi vizuri, anafanya homework zake, anajituma kufanya revision, anahakikisha somo la leo kalielewa, kwa sababu kesho akienda anapewa jengine au anapewa mengine. Na mdundulizo wa haya masomo yake, classes za kila siku ndizo zitakazoumbiwa mtihani mwisho wa mwaka wa masomo yake. Atakuja kupewa mtihani. Akiwa anataraji kufaulu, anakuwa yuko makini katika kuhifadhi masomo yake. Lakini kama anaenda shule alafu anarudi, hajali yeye kufanya classwork wala homework wala revision. Somo la leo hakuelewa, hajali yeye kuwa hakuelewa, kesho anaenda tena, leo hakuelewa na kesho hakuelewa, kesho kutwa hakuelewa. Huyu hatarajii kufaulu. Kwa kipimo hiki hiki na mazingira ya akhera vile vile, mtu anajua niko hapa kwa muda, baada ya muda nitaondoka, ninakokwenda kuna maswali, kuna udadisi, tathmini na hesabu. Halafu akaa anafanya mambo ya hapa tu, hatayarishi chochote katika yanayohitajiwa baada ya kuondoka hapa. Huyo hatarajii kuwa atakutana na muumba wake, hana matayarisho yoyote, hajitumi. Sasa mtu anaishi kizembe, hii ni alama moja ya kufeli. La yarjuna liqaa Allah. Wapo duniani wameumbwa, lakini hata huyo muumbaji hawana habari naye, hawategemei kuwa kuna siku watakutana naye. Anajiona ana akili na huwa anajiona mwingine kasoma, mwingine kapewa mtihani, kamiliki mali, ana uwezo, huendesha maisha yake kwa akili yake tu. Kwa hiyo kama kuna maelekezo aliyopewa yeye huhisi hayamuhusu na wala hayana faida na yeye. Anaishi kwa mazoea mpaka muda unaisha, anaondoka. Hili ni sababu ya kwanza ya kufeli. La pili, ridhaun bil hayati dunia. Mtu tangu kafungua macho, alipopata akili yake kaona dunia nzuri tamu, alafu dunia imempa uso, karidhika nayo. Hata akiambiwa kuna maisha baada ya haya na maisha hayo hapa ndo yanatafutwa, yeye kwa sababu maisha ya hapa keshayaweza, hana haja ya kutafuta mengine, karidhishwa na dunia. Kwa hiyo yeye anaenda saa 24 za kila siku yake moja, anahangaikia dunia yake tu, karidhishwa na hili moja. Wa subhana alladhi khalaqa alazwaja kullaha, na ametakasika Mola ambaye vitu vyote kaumba viwili viwili, kaumba dunia na akhera. Umewekwa hapa kwa muda, ukimaliza muda unaondoka unaenda kwengine, na umeambiwa huko kwengine matayarisho huko yanafanywa hapa, we hutayarishi chochote, kwa sababu hichi cha hapa unachokiona ulichokizoea usharidhika nacho mwenyewe. Kwa hiyo kuridhika na dunia ni ishara ya kufeli pia. Waradu bilhayati dunia, watu ambao hawataraji kukutana na Allah na wakawa wameridhishwa na haya maisha ya dunia hii ya mpito, wana ishara ya kufeli. Sababu ya tatu, itminanum bidunia. Aya imesema watmaannu biha, wamewekeza kwenye dunia yao, halafu wametulia kwenye uwekezaji huo, hawaangalii upande wa pili. Yani angalau mtu ambaye huwa anashtuka wakati mmoja mmoja akaangalia na upande wa pili, akaunti ya huku nimeweka kiasi gani, angalau afadhali. Lakini huyu ni one eyed man, mtu mwenye jicho moja, jicho lake limeona dunia na dunia na yeye, katulia huko upande mmoja tu, ni ishara ya kufeli. Na hili la nne ndilo linalosababisha haya matatu ya kwanza, limewekwa mwisho, lakini ndio la mwanzo. Kisababishi cha mwanadamu kufanya yote haya ni hili la nne, walladhina hum an ayatina ghafilun, kosa ambalo tunalifanya ambalo litatugharimu, alghaflatu an ayati llahi, ni kughafilika na aya za Allah. Kughafilika huku sio kusahau, ni dharau. Umeletewa instructions lakini hazikusaidii, huna umuhimu nazo, unaona kama hazina maana vile. Kwa hiyo aya zipo zinasomwa, lakini inawezekana anayezisoma hazielewi wala hawajibiki kwenye maelezo yake, hakataziki kwenye makatazo yake, wala haamrishiki kwenye amri zake. Na wanaosomewa ndo hivyo hivyo, wanasikia wakesha wanaziwacha papo hapo, wanaghafilika nazo, kughafilika kwa kudharau kwamba hichi kitu kwa sisi hakina manufaa yoyote, achana nacho. Kwa hiyo upande huu wa dunia ndio kila kitu kwao, upande wa akhera wanaona hauna maana yoyote. Hawa Allah anasema watu wenye sifa nne hizi kwenye aya ya 8 ya sura ya 10, ulaika ma'wahumun naru, watu wanaoishi hivi duniani mafikio yao ni motoni. Mawa ni destination station. Kama sisi ni wasafiri na safari yetu ni ndefu, tunapita vituo kadhaa, hicho kituo cha mwisho cha kufikia safari yetu ndo mawa, ni kituo cha mwisho. Kwa hiyo mwisho wa safari yetu tukiendekeza haya inakuwa ni motoni. Ulaika ma'wahumun nar, wenye tabia hizi mwisho wao ni motoni. Bima kanu yaksibun, wanaingia motoni kwa yale ambayo hapa walipowekwa kwa ajili ya mtihani wamechuma mabaya, hawakufanya vizuri. Kwa hiyo walichokichuma kinawapeleka mabaya, kwa sababu hakiko katika utaratibu, silo lengo la kuletwa kwao hapa. Kwa hiyo umepelekwa mahala kwa lengo, alafu ukapotosha, ukaenda kinyume na lengo, kinyume na makusudio. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana, hakika ya watu wasiotaraji kukutana nasi. Waradu bilhayati dunya, wakaridhishwa na maisha ya dunia. Watmaannu biha, halafu wakatulia upande mmoja wa dunia tu, dunia imewatosha. Walladhina hum an ayatina ghafilun, na watu wote ambao hizi aya zetu tulizowatumia wanaghafilika nazo. Ulaika ma'wahumun naru, watu kama hawa mafikio yao ni motoni. Bima kanu yaksibun, kwa yale ambayo kwenye kipindi chao cha mtihani wamechuma. Aya ya 9 na ya 10 Allah akasema, innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika ya wale walioamini na wakapractice imani yao, wameamini na wakatenda. Kwenye Qur'ani nzima maneno haya huambatishwa pamoja, al-iman wal amal, kwa sababu moja peke yake halisaidii. Kama kuna watu wana imani ya kumwamini Allah, kuamini siku ya mwisho, kuamini mitume, kuamini vitabu, lakini hawatendi kwa mujibu wa imani. Imani kama hii huwa haisaidii, haimfaulishi mtu. Na wengine wako kinyume na hivyo, imani hawana, lakini matendo mazuri wanafanya. Tena mengine yamo katika kitabu, ni maagizo. Wanafanya mema wakiwa hawana imani. Mema peke yake bila imani hayafaidishi pia, hanufaiki nayo mema mtu anayeyafanya bila ya imani. Kwa hiyo imani na amali ni kama mapacha, ni vitu vinavyotegemeana. Ukichukua kimoja peke yake, ukikikosa kingine, hichi kimoja huwa hakisaidii. Kwa hiyo walioamini na imani mahala pake ni moyoni. Mahala pa imani, imani huthibitishwa na vitendo. Lazima watende kile walichoamini, watende kwa mujibu wa imani yao. Innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika ya walioamini na wakatenda vyema, yahdihim rabbuhum biimanihim, Mola wao hawa huwaongoza, anawaongoza kwa kigezo cha ile imani yao. Kuongozwa ni kwamba unakoenda unaenda kwa mafanikio, unayoyafanya yanakuwa yanatija. Unafanya mambo ambayo hapa umefanya kuna faida unazozipata hapa kwa sababu ndo upo, lakini hata ukiondoka hapa unakokwenda unanufaika pia. Ndo faida ya imani inayotendewa kazi. Yahdihim rabbuhum, huwaongoza Mola wao biimanihim, kwa sababu ya imani yao. Tajri min tahtihimul anharu fi jannati naim, hawa wataingia mahala pema panapita mito chini yake kwenye pepo yenye neema. Allahumma ja'alna minhum. Da'wahum fiha, alama za watu hawa hapa duniani. Da'wahum, maombi yao wanapoomba, fiha subhanaka Allahumma, wanajua anayeombwa ni Allah. Kwa hiyo wakiomba wanatanguliza au wanaambatisha maombi yao na tasbih, wanamsabih Allah alafu wanamuomba. Ni sifa ya waumini. Watahiyatuhum, na maamkizi yao wanapoamkiana, fiha salamu, ndani ya maamkizi yao mna matamshi ya amani. Manake dini yetu ni mfumo kamili wa maisha, haukutuachia dogo wala kubwa, ila tumeelekezwa namna ya kutekeleza. Salamun qawlan min rabbir rahim, hii salamu ni kauli inayotoka kwa Mola mwenye rehema. Mtume sallallahu alayhi wasallama alijiwa na wakubwa wa Kikureshi siku moja Maka, kuja kuulizana au kuhojiana naye masala ya dini. Walipofika wakamsalimia kwa salamu zao zile za jadi za kimazoea, wakamwambia an'im sabahan ya Muhammad. Ni kama tunavyosema good morning, subal khairi, an'im sabahan ya Muhammad. Mtume akamwambia qad akramana Allahu bitahiyatin afdala minha, sisi Mola wetu ametukirimu kutupa maamkizi bora zaidi kuliko hayo maamkizi yenu. Akamwambia sisi tunasalimiana kwa matamshi ya amani, tunaombeana amani. Unapomwambia ndugu yako assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kwanza umemwombea dua, halafu umemkinga, umemtakia amani. Na haitegemewi ukimsalimia mtu kwa salamu hiyo wewe ndo uwe wa kwanza kuvunja amani yake. Ni amani. Kwa hiyo maamkizi ya watu wema, waumini watendaji, muna matamko ya amani ndani yake. Wa akhiru da'wahum, na mwisho wa dua zao au maombi yao, anilhamdulillahi rabbil alamin, wanamalizia kwa kumuhimidia Allah mola wa ulimwengu.